Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu siku nyingine tena tumekutana mahali hapa kwa upendo wa Mwenyezi Mungu na kwa ukuu wa Mwenyezi Mungu. Nataka tuombe ndio tuanze neno la leo ambalo Bwana anataka kuzungumze nawe. Bwana, katika jina la Kristo na kushukuru kwa sababu ya kutukutanisha na mtazamaji wangu siku nyingine. Na Baba, ninaamini ya kwamba Bwana utambariki, utamuonekania kwa fadhili na neema zako na utukufu wako mwingi. Wewe ni Bwana ambao usiyeshindwa. Katika jina lako teule na takatifu, jina lako lina mamlaka na lina uwezo. Uinuliwe na uabudiwe kwa utukufu na upendo wako. Jina lako Bwana naomba likabariki huyu mpendwa ambaye ananitazama saa hii. Bwana, ukamjaza na utukufu wako, neema yako Bwana ikawa pamoja naye, na chochote anachokihitaji Bwana ukutane naye na utimize ombi la moyo wake. Baba, ukishambariki nitasema ni asanti. Tuondolee majanga na mambo magumu na mazito ambaye ametukumba wakati huu, lakini kwa neema zako Bwana unaowaongoza hawatashindwa. Hivyo ninasadiki ya kwamba Bwana utamuongoza na kumbariki ambaye ananitazama. Kwa upendo wako na ukuu wako, jina lako liinuliwe, na ni katika jina la Kristo Bwana naomba na kusadiki. Amen. Bwana asifiwe. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenikutanisha nawe tena ili tuzungumze na tujadiliane neno hili ambalo ni la Bwana wetu Yesu Kristo, na tupate kuelewa ni mambo magani ambapo anatukusudia. Nataka leo tufikirie ni nini Bwana anavyofanya wakati amekusudia kukubariki. Maandiko matakatifu katika kitabu cha Yeremia inasema hivi, ninakuwazia mawazo mema. Hiyo mstari tu ambapo Mungu anamwambia Yeremia, ninakuwazia mawazo mema. Hayo ndiyo maneno nataka tutafakari ama tuyawaze Jumapili ya leo. Leo nataka tujifunze kuhusu kutarajia Bwana katika safari zako, katika njia zako, katika mambo yako. Ingawa safari yako ni ngumu, ni nzito, hali yako sio ile ulikuwa unatarajia, maana Bwana hakuna siku hata moja atanakiri yale atakayokupata njiani, lakini kile anachokufahamisha ni kwamba mwisho wako ni mwisho mwema, na mwisho wako ni mwisho wa busara, ni mwisho ambao una baraka nyingi, ni mwisho ambao una manufaa makubwa. Nataka tujifunze kuhusu jambo moja ambalo nimeliona kwenye maandiko matakatifu. Nataka tujifunze kuhusu Naomi na tujifunze kuhusu maisha ya Naomi, yale Bwana ambaye alimuelekeza ama yale Bwana alimpitishia. Nataka tusome kwenye kitabu cha Ruth 1 ambapo tutasikia ya safari ya Naomi na vile mambo yaliyompata barabarani. Nataka ujiulize, yale unayopatana nayo sasa ni kwa sababu ya njia gani? Yale unayopatana kwa sasa yanakuja kivipi? Yale unayopatana kwa sasa ni mambo magani ambao unaweza sema Bwana yu pamoja nami, Bwana ananiongoza, Bwana ananitimizia ahadi zake. Ahadi zile Bwana ananitimizia ni kweli ni zile Bwana alinipromise ama zile aliniahidi. Hivyo nataka tuingie moja kwa moja kwenye kitabu cha Ruth 1. Inasema hivi: ikawa zamani za waamuzi walipoamua kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabi, yeye na mkewe na mwanawe wawili. Biblia inasema na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili walikuwa ni Maloni na Kilioni, walfadhi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabi wakakaa huko. Akafa Elimeleki mume wa Naomi, na yule mwanamke akasalia na wana wawili, yaani Elimeleki nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabi, na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wapili aliitwa Ruth. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabi, maana huko katika nchi ya Moabi amesikia ya kwamba Bwana amewajalia watu wake na kuwapa chakula. Bwana asifiwe.
Nataka tuwaze ama tufikirie kuhusu huyu mwanamke ambaye jina lake alikuwa anaitwa Naomi. Biblia inasema walitoka katika Ephraim na wakasafiri katika mji wa Moabi. Na Biblia inasema alipokuwa kule alipoteza mume wake, yaani mumewe akafa. Na katika ile hali alibaki na wanawe wawili, yaani Mahaloni na Kilioni. Na Biblia inasema wakakaa kwa kipindi cha miaka 10, yaani muda wa miaka 10 katika mji ule wa Moabi. Na neno la Bwana, maana muda huo ulikuwa mwingi, wale vijana wawili Mahaloni na Kilioni wakajitwalia binti za Wamoabi wawili. Na Biblia inasema alikuwa na Alpa pamoja na Ruth. Na Biblia inasema hivi, wakati walipoishi kwa ule muda wa miaka 10, wale vijana pia wawili wakafa. Nataka tuwaze na tufikirie, kwa nini haya majanga yanamkaba huyu mwanamke katika safari? Hakufanya dhambi kuondoka, lakini aliondoka kwenda kutafuta mambo mazuri. Alienda kutafuta lishe nzuri, alienda kutafuta green pastures, ama mahali ambapo atafaidika yeye na watu wake. Lakini katika safari yake Biblia inasema akapoteza mme, kisha akapoteza wana wake wawili, yaani Mahaloni na Kilioni. Na baadaye Biblia inasema akasikia habari mahali alikotoka kumebarikiwa, mahali alipotoka chakula kimepatikana, mahali alipotoka kuna baraka. Hebu fikiria, kwa nini Mungu anakuahidi ahadi nzuri na kisha baadaye anakupitishia katika majanga mazito? Maana katika safari yote ya kumwabudu Bwana, kama hauna chochote kinachokuumiza, hautakuwa na manufaa katika huduma hii. Maana wale hawana uzito wowote ambao wamepoteza ama mambo yote amepoteza katika hii safari ya imani, hao watu wanakuwaga hawana chochote cha kurudi nyuma, maana hawana ule uchungu. Lakini Biblia inasema Naomi alisikia uchungu, na Biblia inasema hata akaumia kiasi ya kwamba hakutaka wamuite Naomi tena, maana alitazama uchungu alio nao. Mke aliyetembea pamoja na mume wake, mtu aliyeenda safari pamoja na jamii yake yote, mtu alienda na familia yake, lakini katika safari Biblia inasema akaondokewa ama akapoteza mume pia na watoto. Nataka uangalie, Bwana anamwahidi Daudi Yusufu, anamwahidi Yusufu baraka, na anamuonyesha siku moja ndugu zako watakuinamia, na anamwambia siku moja utakuwa mkuu, na anamuonyesha mwanga wa nuru katika maisha yake. Lakini shida, angalia yale majanga ambayo alipatana nayo Yusufu. Biblia inasema Yusufu alianza vita katika boma lake, katika mji wake, katika familia yake, watu wa mbali yake, watu wanaoitanishwa naye, watu ambao ni jamaa zake. Na Biblia inasema alisafiri safari ya uzito, maana katika ile safari ya baraka kulikuwa na mambo ya kudharauliwa, kulikuwa na mambo ya kuchukiwa, kulikuwa na mambo ya kudhihakiwa na ndugu zake. Na katika ile hali kulikuwa na wakati mgumu wa kurushwa kwenye pango ama kwenye shimo afe. Lakini Biblia inasema nini? Maana Mungu alikuwa amekusudia mambo mema. Hakumwacha angamize kwa mikono ya ndugu zake, hakuacha angamie katika mikono ya ndugu zake wamuue. Hakutaka angamie katika safari. Waishmaeli walipomnunua na kwenda kumuuza katika Misri, akanunuliwa na Potifa. Na Biblia inasema vizuri, hata aliponunuliwa hakuanguka kwenye majaribu, lakini safari ilikuwa nzito na ngumu. Nataka kukujulisha ndugu mpendwa, yale tunayoyapitia kwa sasa si mambo mageni kwake. Yale tunayopitia kwa leo sio mambo magumu kwa Bwana. Anayajua mazito na magumu unayopitia, anajua hali zako ngumu, anajua hali unayopitia mwishowe ni ya faida. Biblia inasema Naomi alipofika Moabi, yeye akadhani wamefaidika, maana pale walipokuwa wanaenda kulikuwa na chakula kingi, wakidhani wameenda kupata nafasi nzuri ya kupanuka, lakini mauti yakampata mume wake na mauti yakapata wanawe. Lakini Biblia inasema akakata tamaa ya kuishi tena, kwa sababu kulikuwa na uzito. Mke ambaye alikuwa na jamii nzima sasa ameshapoteza, amebaki yeye na wale mabinti wawili ambao walikuwa wameolewa na vijana wake. Lakini neno la Bwana linasema nini? Akaamua kurudi, akaamua kuondoka katika ule mji wa Moabi ambao hakuna kitu alifanikiwa nacho.
Ambapo unaweza ukawa mahali ulipo, huzuni imekutanda, hofu imekujaa, moyo wako umeishiwa na nguvu, umeishi maisha ya kudhoofika, maana haujui ni lipi linapokukaba. Lakini nataka kukujulisha ndugu mpendwa na dada mpendwa, hayo nayo yapitia mwishowe ya manufaa, kwa sababu hiyo itakuwa ni hadithi ama ni ushuhuda kwa siku zijazo. Kama hatuna ushuhuda, hatuna matukio, na matukio yanaleta ushuhuda. Kama haujapatana na matukio yoyote katika maisha yako, usitarajie kushuhudia, maana ushuhuda unatokana na matukio. Mfululizo ya matukio yanayopatana nawe maishani ndiyo yanaleta ushuhuda baadaye. Maana Naomi alipatana na matukio, mfululizo wa matukio, hata kabla hajaacha kumwomboleza mume wake, akafiwa na wanawe wawili. Hata kabla hajamaliza, maisha yakawa magumu. Biblia inasema akaamua kurudi, akaamua kuondoka katika mji wa Moabi, akaamua kurudi katika mji wao, ingawa alirudi mtu ambao hana kitu mikononi. Biblia inasema hayo yalikuwa ni maono, hayo yalikuwa ni matarajio ya Naomi ya kwamba amebaki mikono mitupu, lakini kwa Mwenyezi Mungu fiche ambao Bwana alikuwa amemficha Naomi, ilikuwa hakuna mtu angeliweza kuelewa, maana alikuwa amemficha katika mji wa Moabi. Kuna kitu kinahitajika pale, kuna kitu atatoka nacho pale. Yeye akawaaga wale wa binti zake. Biblia inasema akawaambia, ondokeni mrudi kila mtu kwa mama yake, maana huko maybe mtapata waume wengine na kuolewa, maana mimi ni mzee, sina matarajio, siwezi olewa tena, siwezi zaa tena. Angalia vile moyo wako na yumba yumba, maana umeonekana kwamba umefika kiwango hicho, hauna mbele wala hauna nyuma. Lakini nataka kukujulisha kitu kimoja, dada na ndugu mpendwa, ya kwamba Bwana anajua kesho yako kuliko leo, anajua mwisho wako kuliko mwanzo, anajua zaidi kile kitakachokupata. Kile hawezi kukusimulia ni matukio yale utapatana nayo katika safari yako ya baraka. Katika safari zote nimetembea, nimethibitisha kweli kuna matukio mengi ambayo yamenipata muda huu wote nimekuwa nikihubiri Injili, lakini katika matukio hayo yote nimeona utukufu na ushindi wa Bwana. Biblia inasema nini? Walipokuwa anawajulia hali ama kuwaaga binti zile, akawaambia nendeni. Biblia inasema Alpa akambuzu Naomi na kukubali kuondoka na kurudi, lakini Biblia inasema nini? Ruth akakataa, akamwambia mama, nilipoolewa na mwanao kuna siri nilijua ya kwamba kuanzia sasa nimetoka kwetu na nimeaga jamaa zetu, nimeaga familia zetu, nimeaga baba yangu na mama yangu kukufuata wewe kama mama yangu, na jamaa zako nikawaita jamaa zangu, na watu wako nikawaita watu wangu. Kwa hivyo mimi sirudi kata kamwe, sirudi nyuma, nitaondoka nawe na nitaenda nawe kule unakokwenda. Naomi alikuwa na hofu kwa sababu kile kilikuwa kinamsumbua huyu binti akimfuata, kuna hali ngumu ambayo itampata mbele, kwa sababu aliangalia akaona huyu Ruthu ni Mmoabi na Wamoabi hawaruhusiwi kuolewa kule Naomi anaporudi. Akashindwa, huyu mwana nitamfanya nini? Lakini ila hali Naomi hakujua ya kwamba lengo na mipango ya Mungu, huyu Ruthu ndiye atakayekuwa baraka zake za maishani. Kile unachoona hakina faida, kile unachoona hakitamaniki, kile unachoona kama hakitamaniki maishani mwako, gundua na kujua ya kwamba dada mpendwa, hicho mwisho wake kitakuwa cha manufaa kwako, kitakuwa cha baraka kwako, kitakuwa kitu cha kukufurahisha maishani. Biblia inasema nini? Aliposikia yale akamwambia, ni sawa, nifuate, lakini usitarajie lolote nzuri kutoka kwangu. Maana Naomi alikuwa ameona maisha yake yote hayana matarajio, kama vile ndugu unavyotazama na kuonekana kwamba hauna matarajio. Kumbuka, mahali umefinyika, hapo ndipo Bwana huinua. Mahali ambapo hakuna chochote, Bwana hutangaza ya kwamba hapo ndipo atakapoanzisha. Mwisho wetu ndipo Bwana anaanzia. Mahali tumefika mwisho ndio Bwana anapaita mwanzo. Mahali tunapaita mahali pa kuangamia, hapo ndipo Bwana anapoita mahali pa kuinuka. Nataka kuzungumza na mtu ambaye ananitazama na kunisikiza ya kwamba kuna kitu Bwana amepanga, ila hali unaona kana kwamba hauna kesho, ila hali unaona kana kwamba hauna matarajio ya kesho, ila hali unaona kana kwamba siku yako imeisha. Nataka kukujulisha kitu kimoja, ni asubuhi kwa Bwana, jioni yako ni asubuhi kwa Bwana wetu.
Neno la Bwana linasema Naomi akamwambia basi tuondoke. Biblia inasema nini? Wakaanza safari na wakarudi katika mji yule Naomi alipokuwa ametoka. Biblia inasema nini? Wakati Naomi alipokubali waondoke na Ruth, Biblia inasema wakasafiri, wakaenda na wakafika ule mji. Biblia inasema nini? Ya kwamba kumbe huyu Ruth ndiye alikuwa baraka za Naomi. Huyu Ruth ndiye alibadilika kuwa baraka katika maisha ya Naomi. Naomi ambaye alikuwa amepoteza matumaini, Naomi ambaye alikuwa amepoteza tegemeo, Naomi ambaye alikuwa amepoteza matumaini yake yote, Naomi ambaye hakuwa na tarajio maishani. Biblia inasema Mungu akatumia Ruth kufufua matumaini ya Naomi. Mungu akatumia Ruth kuinua matarajio ya Naomi. Nataka kukuambia hivi mpendwa, hata kama maisha yamekuwa kiasi ya kwamba hauna kesho, ni kana kwamba umepoteza matarajio, ni kana kwamba umepoteza matumaini, ni kama kwamba umepoteza mwelekeo, lakini nataka kukuambia hicho unachoona kwako, hicho unachoona kana kwamba hakikufai, hicho ndicho Bwana atakachotumia. Neno la Bwana linasema nini? Nataka twende katika kitabu cha Ruth sura ya 4 ambayo inasema nini? Ni mistari ya mwisho mwisho, inasema hivi. Mstari wa 14, nao wale wanawake wakamwambia Naomi, na ahimidiwe Bwana asiyekuacha leo, hali huna wa jamaa aliye karibu, jina lake huyu na liwe kuu katika Israeli, naye atakurejezea uhai wako na kukuangalia katika uzee wako, kwa maana mkeo ambaye akupenda naye anakufaa kuliko watoto 7 ndiye aliyemzaa. Biblia inasema nini? Sitaki hadithi hiyo unaielewa na unaifahamu vizuri, lakini tazama Biblia inasema nini kwenye aya ya 4. Inasema wakati Naomi alipokubali ombi la Ruth na wakarudi katika mji wake na wakaishi pale na wakakaa muda mrefu na wakakaa pale wakitiana moyo. Biblia inasema ikawa siku moja Boazi akakubali kumchukua Ruth awe mke wake, na alipomchukua Ruth, Biblia inasema Ruth akapata mimba, na alipopata mimba, Biblia inasema nini? Bwana akambariki Ruth na mtoto kijana. Na alipombariki na mtoto kijana, Biblia inasema wale wanawake walikuwa marafiki wa Naomi, walimtembelea Naomi na kumwambia, sikiza mama, chochote kile ulichopoteza, chochote kile ulichokosa matumaini nacho, Bwana ameona ni vizuri atumie huyu binti ambaye anakupenda kwa dhati, ambaye anakupenda kwa moyo, ambaye anakupenda kwa roho yake, akurudishie baraka zako. Na Biblia inasema nini? Wale wanawake walitumia haya maneno, huyu binti ni bora kuliko vijana 7. Yaani huyu binti amekurejeshea hadhi yako kiasi ya kwamba vijana 7 ungelikuwa na wao wawe hai, hawangeweza kukuletea ile hadhi ama ile heshima ama ile kukubalika. Lakini Biblia inasema Ruth alimletea Naomi hadhi ya kwamba alipendeka mji wote na mji mzima. Tunaporudi kuchimbua kidogo, Biblia inasema huyu Ruth aliyemzaa huyu mtoto ndiye kizazi cha Yesu kilipopatikana pale. Kwa hivyo kile unachodhani hakifai ama matarajio yako hayamefika mwisho, na hicho unaona kana kwamba hakiwezi kukufaidi baadaye, Bwana hukitumia. Maana Bwana hutumia vyombo ambavyo havina maana kwa wanadamu. Bwana hutumia vyombo ambavyo havimpendezi mwanadamu ili athibitishe yeye ni Mungu. Atumii kile mnachodhani, yeye hutumia kile hamsichotarajia. Yeye hutumia kile nyinyi ambao hamuelewi, Bwana hutumia hicho. Hata sasa katika taifa letu, Bwana, tunaweza kuwa tunaongea mambo mengi kwa sasa na yale majanga yanayoendelea kwa muda huu, lakini nataka kukuthibitishia kwamba hivi ya kwamba kile kinachochukiwa, kile kinachodharauliwa, kile kinachotengwa na watu, kile kinacho nenewa mabaya na watu, hicho ndicho Bwana hutumia. Maana Bwana hujisifu kwa kile kinyonge. Bwana huinua vyombo vyake visivyo vya dhamana kwa mwanadamu na kuzifanya vyombo vya dhamana.
Biblia inasema nini? Wale wanawake wakamwendea wakamwambia, sikiza, huyu binti anayekupenda zaidi ni bora kuliko vijana saba, ni bora kuliko urithi wa vijana saba. Mstari wa 15, wa 15 inasema nini? Naye atakurejeshea uhai wako. Yaani uhai wako. Alipoteza matumaini mpaka akaona afadhali nife. Na matarajio ya Naomi yalikuwa yamefifia kiasi ya kwamba hana matumaini. Lakini Biblia inasema nini? Wale wanawake walitumia haya maneno ya kwamba huyu binti atakurudishia uhai wako na kukuangalia katika uzee wako, kwa maana mkweo ambaye amekupenda naye anakufaa kuliko watoto saba ndiye aliyezaa. Basi Naomi akatoa yule mtoto akamweka kifuani pake, akawa mlezi wake kuanzia siku ile. Na wale wanawake waliokuwa jirani zake wakampa jina wakisema, Naomi amezaliwa mwana, wakamuita jina lake Obedi, yeye ndiye baba yake Yese. Hebu sikiza, Naomi ambaye alikuwa ameona matarajio na matumaini yake yote yamefika mwisho, alimzaa Obedi. Na Biblia inasema nini? Yule mtoto ndiye alimzaa Yese. Tukifuata ile chini tunakuta Yese ndiye alimzaa Daudi. Daudi mfuatilio mpaka Yusufu mpaka Yesu. Sasa tazama, matarajio ya mwanamke aliyekuwa amepoteza, Bwana ameyafufua kwa njia tofauti. Bwana ameeleta katika njia tofauti. Ingawa una watoto wengi, wengine wanakufunja moyo, wengine wanakukosesha matumaini, wengine wanakufanya uonekana kwamba haufai, lakini nataka kukuambia haujui ni yupi Bwana atakayetumia. Zile vitu unavyofanya nazo kazi, haujui ni chombo kipi Bwana atatumia. Yale ile kazi unayoifanya, hausife moyo, haujui ni siku gani Bwana ametayarisha. Maana Bwana hata kusimulia majanga, lakini atakuelezea mwisho, atakuelezea baraka za mwisho, lakini majanga barabarani hakuna siku hata moja Bwana atakueleza. Ninapotamatisha, nataka kukupa moyo hewe ndugu na wewe dada, ambao umeonekana kwamba hii ugonjwa imekupeleka kwenye kona, huu ugonjwa umekufinya kiasi ya kwamba haujui kesho yako, ama umepoteza matumaini. Nataka kunena na mtu, nataka kunena na wewe unayenitazama, nataka kunena na wewe umevunjika moyo. Chombo hicho ambacho unaona ni kidogo, chombo hicho unachoona kama hakuna, kana kwamba hakifai, hicho ndicho Bwana anatamani kutumia. Bwana akubariki sana na Bwana akutende mema. Nataka tuombe ili tutamatishe. Bwana, katika jina la Yesu, nashukuru kwa sababu ya kunipa mtazamaji wangu. Amenipa sikio lake kwa upendo wako, kama vile neno hilo limemnenea Bwana. Hana mtu wa kutumaini, hana kitu cha kutarajia, lakini wewe unajua matumaini yake iko wapi, imefichwa wapi, siri yake ni wapi. Maandiko inasema nini? Umemwambia Yeremia, mawazo ulio nayo ni mema katika maisha yake, wala si mawazo ya mauti, bali ni mawazo ya uhai. Ninasadiki ya kwamba hivyo ndivyo unavyomwambia huyu mtazamaji wangu, ya kwamba matarajio yake ni ya uzima, wala sio ya kifo, katika jina la Kristo. Kambariki na kumtenda mema na umtendee mema katika jina la Kristo, naomba na kusadiki. Siwezi sahau na wewe ambao unataka kupeana maisha yako kwa Bwana. Nataka urudie baada ya kusema, Bwana Yesu, nimekubali kuokoka, nimekupa maisha yangu, uniongoze na unilinde. Nimebadilika, sitatenda dhambi tena, nitakuwa mwaminifu. Unibariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu naomba. Tukutane Jumapili ijayo. Shalom, shalom, shalom. God bless you.